Kijiji cha Muono sehemu ya 16. Mtunzi na mwandishi anaitwa Hans Marcelini na msimulizi anaitwa FelixMwenda. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu ya 15 tuliishia pale ambapo wakati ule mzee Tukutu akiwa hoi kitandani, wachawi wake waliweza kumtuma aende nyumbani kwake. Kilichoendelea, karibu sana. Hii ni sehemu ya 16. Tukutu bila kupoteza muda akasogea kwa mkuu wake na kisha kufanya ishara ya kusujudu na kisha kajiinua na kutoweka. Bali weza kuondoka Tukutu. Na kwa leo kikao kinaishia hapa. Tuondoke majumbani mwetu. Tutakutana saa 8 usiku. Msalange akazungumza kauli iliyofuatiwa na vitendo. Wote waliweza kuondoka. Upande ule wa mashehe wakiwa bado pale nje, huku Kufi akiwa ndani akijaribu kumwamsha babake kwa muda mrefu bila mafanikio. Lakini alipokaribia kukata tamaa ndipo alipomsikia mzee huyo akijikohoza kabla ya kuyafumbua macho yake. Bali huweza kufumbua macho yule mzee. Na mwanangu. Mzee Tukutu alizungumza kwa shida sana. Mdomo wake ulikuwa umeelekea pembeni. Miguu na mikono yote haikuwa yenye kufanya kazi kabisa. Macho pamoja na mdomo pekee ndivyo viungo vilivyokuwa vikimpa ushirikiano. Bali zungumza kwa shida pale kitandani. Mzee, mashehe wenzako wamekuja wanataka kukuona mzee. Kufi alizungumza kitejateja. Alionyesha pia kukereka na tabia ile ya mzee wake kujikausha, ingawa alikuwa amemuita kwa muda mrefu kwa akiwa anamtingisha. Bali kwa amekereka Kufi. Basi waambie waingie. Lakini unazingua sana mzee baba. Yaani muda wote wa mimi na kuamsha unavunga tu usikii. Kufi alizungumza kwa jaziba kigeuza alipokuwa ametoka tayari kuelekea nje. Na alizungumza kwa jaziba Kufi, na alikuwa anazungumza kiteja teja vile vile. Mwanangu, mimi naumwa. Unazingua mzee. Kufi alizungumza kwa akiwa anatupa mkono juu na kuonyesha amechukia. Akaelekea nje na kuwafikia masheikh. Oh, ingieni tu masheikh. Masheikh wakaingia ndani na muda mchache baadaye wakawa tayari wameshakizunguka kitanda cha mzee Tukutu aliyekuwa kitandani akiugulia kiuchungu. Walikuwa wameshaingia ndani. Wakati huo pia kulikuwa kuna karibia kukucha. Kwa hivyo mwanga wa mapambazuko waliweka kuingia ndani mle na kusababisha kumuona mgonjwa wao. Imamu akapiga hatua na kujisogeza alipokuwa amelala mzee Tukutu na kisha kaketi pembeni ya kitanda chake. Anaweza kuzungumza. Imamu akamgeuzia uso wake kijana wa mzee Tukutu aliyekuwa anaitwa Kufe sambamba na kumwachia swali hilo. Alimuuliza swali. Oh, ndio. Anaongea, sema kwa tabu sana. Mara baada ya jibu lile, imamu akamgeukia mzee Tukutu. Asalamu alaykum. Wa le kum salam. Naam ndugu yangu. Leo kipindi naelekea msikitini nikakutana na jirani yako na akanieleza kwamba ulidondoka usiku na ukaparalaizi. Nikaona sio vibaya kuambia waumini wangu kama unavyowaona hapa, ili tuje kukutembelea ndugu yetu tunayeunganishwa na karma tukufu ya la ilaha illallah, kama kwenye mafundisho ya Mtume kwamba yeyote atakayekwenda kumtazama mgonjwa kwa ikhlas basi anaandikiwa thawabu 4,000. Na shukuru sana. Tukutu aliweza kuzungumza, bali alikuwa anazungumza kwa shida bado. Basi japo tumekuja hivi ghafla, lakini hatukuachi mikono mitupu. Tunakuacha na zawadi ya dua, maana anayeleta maradhi si mwingine bali ni yeye mwenyewe Allah, na ameahidi yoyote atakayemwendea yeye kwa dua na maombi basi atamjibu vile ipasavyo. Kwa hivyo shehe, kwa kuyaamini haya, tunaomba tufanye dua ya pamoja, huenda Allah akafungua mlango wake wa shufa. Mzee Tukutu akashtuka sana mara baada ya kusikia kauli ile ya kuwa wanataka ufanye dua kwenye chumba chake. Alishtuka sana yule mzee. Alishtuka sana mara baada ya kusikia mambo ya dua.
Mapigo ya moyo yakamwanza kwenda kasi na woga ukamjaa. Alijua fika kwamba chumba kile ndicho chumba chenye zana zake. Itakuwaje endapo dua itasoma ndani ya chumba kile? Je, zana zake zinazomweka mjini zitabaki salama? Akatamani azuie jambo hilo. Alikuwa na uoga sana yule mzee. Mashehe wakasimama tayari kwa ajili ya kuanza kusoma dua hiyo. Mara akajitahidi sana kujinyanyua, lakini akashindwa. Tulia tu shehe, tulia tu hapo hapo, Imamu alizungumza huku akiwa anamtuliza mzee Tukutu. Hebu acha tu, tutafanya dua siku nyingine. Maana leo siko vizuri. Hata udhu tu hapa sina. Akajaribu kujitetea mzee yule. Alijaribu kujitetea. Hapana, usijali. Usijali. Sisi ndio tunatakiwa tuwe na udhu, na naamini wote tuna udhu, si ndio mashekh? Imamu alizungumza huku akiwa anatupia swali hilo masheikh wenzake aliokuwa amekuja nao. Mzee Tukutu akatulia, lakini bado katika moyo wake hakuhitaji kabisa kusomewa dua ile. Alikuwa hahitaji. Alikuwa hahitaji kabisa mzee yule, kwa sababu alikuwa anajua fika baada ya dua ile nini ambacho kitatokea. Alikuwa hahitaji kabisa yule mzee. Imamu akiwa ameshajiandaa kwa ajili ya kuanzisha dua, mzee Tukutu akamkatisha. Safari hii alikuwa ni mkali kidogo. Alikuwa ni mkali mzee yule. Nimesema sitaki dua. Bona mnani lazimisha. Mashehe wakaangaliana kwa mshangao mkubwa sana mara baada ya kauli ile ya mzee yule. Waliangaliana kwa mshangao. Si niliwaambia kwamba kizee kimwanga hiki kinajifanya kinaabudu, kumbe usiku kinaruka. Ona sasa wenzake wameshamtengeneza. Kufe alizungumza kiuni kiuni huku akiwa anatoka mle ndani. Mashehe hao pia hawakuwa na la ziada, kwa sababu mgonjwa hakuridhia dua, ina maana hata wangefanya basi ingepita bure pasipo kumfanikisha mlengwa. Wakaaga na kisha kuondoka. Jua likiwa linakaribia kufika katikati tangu lianze kuchomoza, likiashiria kwamba ilikuwa ni saa 5 au saa 6. Watu 7 waliketi nje ya nyumba moja ya udongo iliyokuwa imeezekwa kwa nyasi. Mkeka uliokuwa umesukwa kwa ukindu na kunakishiwa kwa rangi mbalimbali uliokuwa umetandikwa chini ya mti mkubwa nje ya nyumba hiyo ndio ulionogesha kizazi chao kwa kukaliwa na wanaume, huku wanawake wakijitenga pembeni walipokalia ardhi. Walikuwa wamekaa watu. Alikuwa ni Bimshamo pamoja na watoto wake wawili wa kiume pamoja na binti yake. Kulikuwa na mwanaume mwingine pia wa makamu aliyekuwa amevalia mavazi masafi aliyompa heshima. Alikuwa na muonekano wa mwalimu hivi. Alikuwa ni mjomba wao Mudi pamoja na ndugu zake wengine. Wote walikuwa wamekaa pale. Na vile vile katika eneo hili walikuwepo wanaume wawili wageni. Alikuwepo Maiseni pamoja na Selunga. Wote walikuwepo pale. Sasa mjomba, alianza kuzungumza mwanaume yule ambaye ni kaka wa Bimshamo baada ya ukimya kwa muda mrefu. Alikuwa anamwandaa Salama kabla ya kuanza kuzungumza alilokuwa amekusudia. Salama aliyekuwa amejitanda kanga kichwani na kuficha sehemu za mwili wake. Alikuwa makini sana kusikiliza huku akiwa anaangalia chini kwa aibu. Mjomba kaendelea kuzungumza. Nililetewa taarifa kwa ililetwa barua hapa siku 3 nyuma. Sasa sijui taarifa hizo unazo. Salama akatikisa kichwa kuafiki kwamba alizipata taarifa hizo. No. Basi vizuri. Basi kama ulivyopata taarifa hizo, na mimi pia nikaletewa. Lakini swali la kwanza nikauliza kwamba unamfahamu mwanaume mwenyewe, na waliposema kwamba humfahamu, nikaona ni busara wapewe taarifa waitwe ili tukutane wote kwa ajili ya utambuzi na kuweza kufanya muafaka wa barua hii. Mungu amejalia, wameitikia wito na leo tumekutana. Kwa kuwa hata sisi wenyewe pia hatumjui mlengwa, basi ni fursa ya pekee sana jitambulishe tuweze kujuana kwa macho. Haya mabwana, karibuni sana. Lakini kabla mjaendelea, mimi mnayeniona hapa ndio mjomba wa huyu binti. Hawa mabwana wawili kiufupi ndiye mlezi wao niliyeshirikiana na mama yao tangu akiwa wadogo. Mjomba alizungumza kwa kina. Alikuwa anageuza uso wake kuwatazama Maiseni pamoja na Selunga sambamba na kuachia tabasamu la upendo. Alikuwa anazungumza vile mjomba. Maiseni akaanza kujikohoza kabla ya kuzungumza baada ya kauli hiyo ya mjomba. Alianza kuzungumza Maiseni. Mimi naitwa Maiseni kama nilivyojitambulisha kwa mama. Ni mshenga wa huyu bwana ambaye ndiye mlengwa.
Maishini alizungumza na kunyamaza kidogo kumwachia fursa mjomba mtazame Selunga. Wakapeana mikono. Karibu sana bwana. Jisikie huru kabisa kuingia katika familia hii. Mjomba akachombeza huku mkono wake ukiwa bado umeshikana na mkono wa Selunga. Asante sana mjomba. Asante sana. Selunga kaitikia, wakaachiana mikono. Labda unaweza kunieleza kidogo wewe ni mtoto wa mzee nani na umetoka kijiji gani? Selunga akajikohoza kidogo kabla ya kujibu swali la mjomba. Mimi kwanza naitwa Selunga. Ni mgeni kidogo kwenye hiki kijiji, lakini natokea kijiji jirani tu hapo ambapo nimepangiwa na serikali kufundisha shule pale. Selunga alizungumza huku akiwa anaitafuta. Selunga alizungumza huku akiwa analitafuta jina la shule yake kichwani. Ni shule ya Mborokavu, mjomba kadakia. Hapana, ni ile kule karibia na ni shule ya Msongani. Ah, Msongani. Ndio. Okay, sawa. Na kabla ya kupangiwa Msongani ulikuwa unaishi wapi? Yaani nyumbani ni wapi? Mimi nimetokea Dar es Salaam. Ah, kumbe ni mtoto wa mjini. Sasa huyo ndiye binti mwenyewe. Na imani kabla ya kuleta maombi ulishawahi kumuona, si ndio? Ndio. Nimeshawahi kumuona nilivyokuja kusimamia zoezi la kuhesabu watu. Mara baada ya jibu hilo mjomba kamgeukia Salama. Mjomba. Yabe mjomba. Salama akaitikia kwa sauti ya chini akimwangalia mjomba wake. Huyu ndiye kijana anahitaji kukuoa. Umemuona? Aliweza kumuuliza vile Salama. Naam. Na huu ndio mwisho wa sehemu hii ya 16 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kijiji cha Muono. Kilichoendelea mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 17. Mimi naitwa FelixMwenda, mtunzi anaitwa Hans Marcelin.